Mnavyofahamu, siku ya leo nilikuwa nimeitenga kwa ajili ya kuonana na wananchi wa jimbo la Masasi mji ambalo mimi ni mbunge wao, na kama ilivyo ada, unapokuwa mbunge mahali, moja ya jukumu lako kubwa pia ni kusikiliza matatizo, malalamiko, kero za wananchi ambao unawaongoza, ikiwa ni njia mojawapo ya kuweza kufikisha malalamiko hayo sehemu ambazo zinahusika, kwa sababu kila kero inakuwa na mahali pake pa kutatuliwa. Kwa hiyo leo tangu asubuhi saa 3 mpaka saa hizi nakaribia saa 10 nadhani, nimeonana na wananchi wengi, walikuwa wengi sana, lakini nimejitahidi nimewamaliza wote na tumewasikiliza wote ambao walifika leo hapa. Na sehemu kubwa ya malalamiko ya wananchi ambao wamekuja leo kuniona yanahusu mambo ya ardhi, na sehemu nyingine ni misaada ya fedha kwa ajili ya masomo na biashara. Wengine pia mambo ya ugonjwa, wanahitaji msaada wa maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tumeshauriana hapa, tumekaa tumeongea. Wale matatizo ya ardhi mengi tumeyatolea ufafanuzi mzuri tu, kwa sababu kuna masuala ambayo yalikuwa yanahitaji utatuzi wa kisheria, na tumegundua kwamba wananchi wengi hawaelewi hiyo. Utakuta masuala mengine yameshaamuliwa kwenye ngazi ya mahakama, lakini wananiletea mimi na nikamwambia hapana, swala ambalo limeshaamuliwa katika mahakama fulani yoyote ile, mimi kama mbunge au hata nikiwa waziri wa ardhi siwezi kuingilia hapo kati, ila kama unataka kupata ufumbuzi zaidi ni kwenda kwenye chombo cha juu, mahakama ya juu ya ile ambayo imeshatoa uamuzi, yaani unakata rufaa. Kwa hiyo tumewafahamisha hilo, lakini kuna wengine ambao maeneo yao yalitwaliwa miaka mingi iliyopita kwa taratibu tu nzuri tu za kawaida za kiserikali, na makubaliano yalikuwa ukishachukuliwa eneo lako wewe unapewa viwanja kwa idadi fulani kulingana na mradi huo. Sasa walishapewa wakati huo, unakuta sasa hivi wanakuja tena wanalalamika wakati walishakubaliana kule. Kwa hiyo tumewafahamisha kwamba maamuzi yakishaamuliwa na kutekelezwa miaka 13 14 iliyopita yanabaki kama yalivyo, hayawezi kubadilishwa kwa sababu anakuja kiongozi mwingine. Ndio serikali inavyofanya kazi, inakwenda kwa kumbukumbu. Lakini masuala mengine ni mambo ya urithi wa ardhi, wanasema wengine kwamba ni maeneo yao ya asili. Kwa hiyo tumesema kwamba hatuwezi kujua hapa kwa uhakika, basi bali ni mpaka tukutanishe pande zinazohusika, wao na wale ambao wanamiliki sasa hivi, na nimemwelekeza afisa ardhi mfawidhi wa halmashauri hapa atafuatilia hayo kwa kila kesi, kwa kila mmoja, kuwaita wote na kukaa nao na kutuletea ripoti ili tuchukue hatua ambazo zinastahili kulingana na hali itakavyoonekana. Basi matatizo mengine ni mambo ya elimu. Kama unavyojua tunao wananchi wengine hawana uwezo wa kushughulikia masuala ya gharama za elimu. Kwa hiyo wamekuja hapa na tumewashauri namna ya kufanya. Kuna wengine tumewasaidia kwa kiasi kidogo na tukawaomba tena kutafuta michango kwa watu wengine. Kwa hiyo na wao pia wameridhika. Na wengine ni masuala ya magonjwa, wameshindwa kugharimia gharama za matatizo ya afya yanayowakabili. Na tumeongea pia na mganga mkuu wa wilaya alikuja hapa. Kwa hiyo pia wataonana nao na kuona namna gani wanaweza kuwasaidia katika mifumo mbalimbali, lakini tumewasisitizia kwamba kwa sasa hivi wananchi wote wajitahidi kulipia ile bima ya afya kwa wote, ambayo ukitoa 150,000 unatibu watu 6 kwa mwaka mzima. Tumesema wajitahidi kwamba ukifika muda wa mavuno wafanye hivyo ili kupunguza hii adha ya watu wanaumwa lakini wanakuwa wanashindwa kujitibu kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa na zinaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo mfumo wa serikali ulioanzishwa huu wa bima ya afya kwa wote ndio suluhisho ya kupata tiba kwa maradhi ambayo yanakukabili. Kwa hiyo tumemaliza wote na tunashukuru wengi wameridhika. Kuna wachache ambao na masuala ya ardhi hawakuridhika, lakini tumemwambia bado wana haki ya kuendelea kufuatilia katika ngazi ambazo tumewashauri. Kwa hiyo ni kama hivyo. Nashukuru sana.
Ehe.
Kwa jina naitwa Masanga Musa Masanga, lakini maarufu naitwa Mkono. Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chanikanguo. Nimekuja hapa kwa ajili ya zoezi la familia yangu, kwa maana kwamba ni jamii yangu kwenye chama changu. Wamedhulumiwa maeneo yao. Lakini nikizungumzia kuhusu mtaratibu ambao mheshimiwa mbunge au waziri ameuchukua, ni waziri mzuri, utaratibu mzuri.
Tatizo liko vipi? Tatizo ni kwamba kwa nafasi yake hawezi kutengua maamuzi ambayo yeye kama waziri yameshafika, kwa mfano mahakamani, hana uwezo huo. Huyu nalo ni tatizo, lakini kwa zoezi la yeye kuzungumza na wananchi wake wenye kero kama hizi ni zoezi zuri. Kwa mfano hii issue ambayo imenileta hapa inaweza kawa isifikie mwisho kwa kuwa tayari ilishafika Mahakama Kuu, ingawa kule Mahakama Kuu nako imefika pasipo wale washtakiwa kufanya nini, wanaohusika kuitwa, hawajui, wameona tu kwamba wameletewa summons ya kwa, yani hukumu kwamba tayari wameshahukumiwa, kesi imekwisha.
Mimi naitwa Xavier Dominic, ni mkazi wa Mtandi, ni balozi shina namba 3 Mtandi A. Nilikuja hapa kwa ajili ya kero la ardhi. Kwa hiyo nimeonana na mheshimiwa mbunge, amenisikiliza, ila kwa sababu hili kero ni ya siku nyingi. Zoezi la mbunge kwa kweli nimelifurahia. Amefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi saa 11 na umati wa watu ulijaa hapa. Kwa kweli kama alivyokuwa na juhudi ya kazi, mtindo huu ndio itakuwa na mambo mengine hapo vile. Kwa kweli amefanya kazi sana tena sana tena, nafurahi sana tena. Huyu mbunge kama akifanya hivyo atakuwa ametukomboa wanyonge, kwa sababu angalia kero langu mimi sasa hivi lina rika la miaka 13 na eneo langu sasa hivi wameshajenga nyumba karibu 20 wamejenga. Sehemu ambazo zimebakia labda sehemu korofi korofi, lakini hata hivyo bado wanashusha tofali tu.